Do more than that. Shout for Jesus, somebody. Shout for Jesus, somebody. Shout for Jesus, somebody. Rokota makataya makunda dada. Ripa zandabos. Ripa zandabos indarada. Repa papa jende kota adoklasado. Ropa zinka domada lamado. Honda brato damazo valamado bahayade. Honda kayade. Zipro dona aida pro onda ka.
Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa siku ya leo. Naamini kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekusudia kufanya siku ya leo. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naikabidhi ibada hii kwenye mikono yako. Najua kuna vitu vikuu ambavyo umekusudia kufanya siku ya leo. Mungu, usimwache hata mmoja. Tazama, wamelia kwa muda mrefu. Kuna baraka ambazo wamesubiria kwa muda mrefu. Leo haja za mioyo yao zikatimie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba nikiamini, amen. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Amen. Barikiwe sana. Wangapi walikuwepo toka mwanzoni mpaka siku ya tatu? Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Amen. Kuna kitu kubwa sana ambacho Mungu anataka kukifanya siku ya leo. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Manake atmosphere inaeleza kabisa kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya siku ya leo. Kwa hiyo hujaja kwa makosa. Hujaja kwa makosa. Najua leo kuna shuhuda ambazo zinakwenda kutengenezeka siku ya leo. Kuna watu wanakwenda kuweka alama katika maisha yao. Zile alama ambazo walishindwa kuweka kwa miaka mingi, lakini leo kuna ukurasa mpya unakwenda kufunguka. Amen. Na siku ya leo I dedicate sana kwa maombi. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu alianza kufundisha tokea Jumatatu na Jumanne, na theme ya seminar hii ni tangible blessings. Siku ya kwanza alijaribu kutuonesha jinsi gani Mungu alivyotubariki. Ukiwa kama binadamu, hakuna binadamu ambaye Mungu hajambariki. Kila mtu ana baraka zake. Hiyo ni principle ya Mungu, kwamba kila binadamu aliyeumbwa ana baraka za Mungu ambazo ziko juu yake. Lakini siku ya pili akaja akatuonesha kadri alivyoongozwa na Roho Mtakatifu jinsi gani nguvu za giza zinapopambana kwa ukubwa sana kuhakikisha kwamba zile baraka ambazo Mungu amekubariki haziwi halisi katika ulimwengu wa nyama. Amen. Kwa hiyo baraka zipo, lakini changamoto iliyopo ni kwamba kuna nguvu za giza ambazo kazi yake ni kuzuia hizo baraka kuhakikisha kwamba hazitokei na kuwa halisi. Amen. Kwa hiyo leo tutakwenda kufanya maombi. Kila nguvu ya giza ambayo imekushikilia kwa muda mrefu na umeshindwa, kuna maeneo ambayo umeshindwa ku experience baraka za Mungu, leo kuwa na uhakika kuna testimony ambayo itaenda kutengenezeka katika maisha yako. Haijalishi katika hilo eneo umekaa miaka mingapi, lakini tunajua Mungu hawezi kuandaa ufunuo ambao hauna matokeo. Ni principle ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Anapoona watoto wake wanapitia katika changamoto, huwa ana principle ya kulituma neno lake kwa ajili ya kuwaondoa watoto wake katika maangamizi wanaopitia. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu alikuwa akiwatazama, anaona kabisa hao watu wanastahili kuwa na baraka zangu, wanastahili kuziishi baraka zangu, lakini kuna nguvu za giza ambazo zimezuia hizo baraka. Amen. Kwa hiyo leo Mungu ataenda kudeal na kila nguvu ya giza ambayo imezuia baraka zako. Kila mtu ana eneo lake. Mwingine inawezekana kwenye kazi, mwingine inawezekana kwenye mahusiano, mwingine inawezekana kwenye utumishi. Kwa hiyo nataka uone kitu ambacho ataenda kufanya Mungu ili utengeneze hiyo picha ndani yako na utengeneze hiyo kiu. Kwa sababu Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya wanadamu, Lakini majibu yanatoka wapi? Majibu yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo una nafasi yako wewe kama wewe, andaa moyo wako, fungua moyo wako kwa ajili ya hiki kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Amen. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, itakuwa kuna mstari ambao Roho Mtakatifu ameniongoza tutakwenda kusimamia kwenye maombi yetu ya leo. Na huo mstari unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 31 mstari wa 4. Sura ya 31 mstari wa 4. Wangapi wamefika? Wangapi wamefika? Wale ambao hawajagi na Biblia wapo, Mungu awabariki na nyinyi pia. Nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, maana Bwana aniambia hivi, kama vile simba aungurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kuifanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Amen. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, nataka tukione siku ya leo. Kitu cha kwanza kabisa, kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu, kubarikiwa na kuziishi baraka zako ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukabarikiwa, lakini zile baraka usiziishi katika maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Maana hizo baraka zipo, lakini zipo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo lazima kuna transformation ambayo ifanyike, kuzitoa hizo baraka katika ulimwengu wa roho na kuziweka katika uhalisia. Amen. Kwa hiyo wewe kuambiwa kwamba Mungu amekudesign kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, hakumaanishi kwamba unaishi hiyo baraka wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unaweza Mungu akakupa hilo neno na bado usiishi hiyo baraka yako. Amen. Sasa kinachotokea ni nini? Kuna nguvu za giza ambazo kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanazuia hizo baraka ambazo Mungu ameachilia juu yako ili zisije katika uhalisia. Amen. Kwa sasa kuna kipindi inafika Mungu anachoka hiyo hali unayopitia. Anaamua afanye intervention. Anaamua aingilie kati hiyo hali unayopitia. Kwa hiyo katika mstari ukisoma, Biblia inasema, maana Bwana aniambia hivi. Haya ni maneno ya Nabii Isaya, lakini anatueleza source ya haya maneno yametoka wapi. Haya maneno yametoka kwa Mungu. Anamwambia Nabii Isaya kwamba kuna kipindi wana wa Israel walikuwa wanatishiwa kuvamiwa na mfalme wa Ashuru, na wakijiangalia walikuwa wanaona kabisa hawana uwezo wa kupambana hiyo vita. Kwa hiyo Mungu anamwambia Nabii Isaya, sikiliza, haya ni maneno ambayo nataka uambie wanangu, wana wa Israel. Amen. Nataka kwanza uone source, haya maneno yametoka wapi? Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe ambayo aliyaachilia kupitia nabii wake Isaya. Amen. Anasema hivi, kama vile ilivyo simba aungurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake. Wangapi wanamfahamu simba? Usiniambie kuna mtu amfahamu simba. Amen. Na imani wote mnamfahamu. Kwa hiyo anatumia lugha ya picha. Anasema kama vile ilivyo simba aungurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake. Maana yake ni nini? Maana yake simba ili aweze kuishi ni lazima apate nini? Mawindo. Hakuna simba ambaye anaweza kaishi bila kupata mawindo. Ni lazima apate mawindo ili aweze kuishi. Kwa hiyo ninapoongelea kwa habari ya mawindo, naongelea kwa habari ya baraka ambazo Mungu ameziachilia juu ya maisha yako. Amen.
Usije kuwa unawaza mawindo, unawaza nani, nyama nini, maana kuna watu wanapenda nyama hapa. Kuna mtu mmoja ameniangalia sana, najua anapenda nyama. Kwa hiyo tunaongelea baraka, hatuongelei mawindo kama mawindo. Biblia inatumia lugha ya picha. Amen. Kwa hiyo simba kama simba hawezi kuishi. Kusurvive kwake ni lazima apate mawindo. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa binadamu. Binadamu yoyote ili aweze kuishi hapa duniani ni lazima awe na baraka, aziishi zile baraka za Mungu ambazo ameziweka katika maisha yake. Amen. Kwa hiyo kinyume cha kutokuwa na baraka za Mungu ni nini? Kama simba kukosa mawindo anafanyeje? Jamani semeni, tuwe tunashirikiana kufundishana jamani. Simba akikosa mawindo anafanyeje? Atakufa kwa njaa. Kwa hiyo hivyo hivyo ilivyo kwa binadamu. Kuna baraka ambazo ukizikosa katika maisha yako, kuna vitu ambavyo vinatokea kinyume yake. Kwa mfano, baraka mojawapo, Mungu ametubariki uzima, ni baraka ya Mungu. Manake nini? Ukikosa uzima ukapatwa na magonjwa, manake unakufa. Si mnanielewa? Kwa hiyo sasa Mungu ana intervene. Lakini kuna kundi la pili nataka tujifunze hapa. Anasema wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga. Maana yake nini? Kweli simba anaishi kupitia mawindo, lakini kuna kundi lingine. Ili kundi lingine kazi yake ni kuhakikisha wanampinga simba asipate yale mawindo. Amen. Kwa hiyo unapoongelea kwa wachungaji, siongelee kwa habari ya wachungaji au wanaochunga wanyama. Naongelea kwa habari nguvu ambayo inakuzuia wewe ku experience baraka za Mungu ambazo ameziachilia katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo kuna kundi specific. Ili kundi kazi yake ni kudeal kuhakikisha kwamba baraka zako wewe hauzi experience katika maisha yako. Kwa hiyo wachungaji kazi yake ni kufanya nini? Kumzuia simba asipate nini? Asipate mawindo. Kwa hiyo sasa Mungu anasema, anawahakikishia wana wa Israeli, anasema lakini atiwi hofu na sauti zao. Na hiki ndio ambacho nguvu za giza huwa wanakifanya sana. Nguvu za giza ili wakitaka kudestroy au wakitaka usiweze ku experience baraka ambazo Mungu ameachilia ndani yako, mara nyingi wanaachilia roho ya hofu ndani yako. Kwa hiyo unaishi maisha ya hofu. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza na wanajua kabisa hii nguvu ya giza imezuia baraka zangu, lakini bado wanaiogopa hiyo nguvu ya giza. Kumbe nyuma yake haina nguvu yoyote. Nguvu za giza wanachofanya, wanakutengenezea sauti. Ukisikia hiyo sauti ndani yako, nasema jamani, kweli huu mzimu wa babu nimepambana nao, lakini naona umenishinda. Umenishinda. Kimoyomoyo wewe unajua kuna wengine wanakemea, wanajua hapa hii vita nimeshindwa. Wapo hapa. Unakemea lakini unajua hii vita nimefanya nini? Nimeshindwa kabisa. Na nikumbusha kuna mtu mmoja alikuwa anaombea maombi ya madhabahu. Akaomba, akaomba, akaomba. Ikafika kipindi vita ilipokuwa kali, akasema bwana, nimeamua niombe half time. Hata mpira una half time. Akapumzika kwanza. Akasema hii hali yangu naona inazidi kuwa mbaya. Manake nini? Manake yule mtu walimtengenezea sauti ambayo ikamwaminisha kwamba nguvu za giza zina nguvu sana sana. Lakini ukweli uliopo ni kwamba nguvu za giza when it comes to God hazina uwezo wowote ule. Kwa hiyo nataka hicho kitu kitengeneze kwenye akili yako kwamba hiyo nguvu ya giza ambayo inakusumbua kwa muda mrefu, ambayo imesababisha umeshindwa ku experience baraka za Mungu, haina nguvu ya kudominate maisha yako. Amen. Ndio maana Mungu leo ameamua kuintervene ili kuhakikisha kwamba ana rescue hizo baraka ambazo zimeharibiwa kwa muda mrefu. Wangapi mnaelewana jamani? Tutapoenda kufanya maombi, inatakiwa kila mtu ajue kwenye engo yake. Kila mtu ana engo yake. Wengine ni kwenye mahusiano, wengine ni kwenye uchumi, wengine ni kwenye biashara, wengine ni kwenye elimu. Na mimi mwenyewe na engo yangu, ila siwatajie. Kwa hiyo mtapokuwa mnasukuma na mimi nasukuma ya kwangu. Amen. Kwa hiyo sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wanafanya maombi Ya kumwomba Mungu baraka. Mungu akikuangalia anasema, mwanangu, hizo baraka tayari nimeshaziachilia. Mbona zipo? Labda niwatolee mfano mfupi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaombea lango la ndoa. Kila akiombea lango la ndoa, akaota anavalishwa pete na mzee mmoja hivi. Yaani hiyo picha inaonekana mzee. Akasema, bwana mtumishi, na testimony. Yaani it is amazing. Yaani nimeota kama kuna mzee ananivalisha pete, lakini sijui kama tutawezana yule mzee nikimwangalia. Umeona, nikimwangalia yule mzee sijui kama tutawezana. Sasa mimi amekuja ameletea hiyo testimony. Lakini ndani yangu nasikia kwamba ni spiritual husband. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwamba wewe umeshindwa kuvuka hapa, kuna spiritual husband ameshikilia lango la ndoa. Yeye anasema testimony. Kwa hiyo sasa pia inatakiwa makini sana ndoto unazoziota ukiwa unaombea baraka zako. Kuna wengine kila ukiombea baraka za kuvuka labda kwenye eneo la kazi, unaota huko shule ya msingi, afu umevaa sketi yako ya malinda. Alafu kama ulikuwa na tabia ya kuangalizia, unaona kabisa unaangalizia, alafu majibu hayapo. Unapata tabu kweli kwenye chumba cha mtihani. Alafu ukishtuka ghafla mtu mzima, inauma. Mungu anakwambia hamna, kuna delaying spirit hapa, ombea. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Mungu akuangalia, hautaki kuombea baraka kwa sababu baraka tayari zipo. Ila kuna vikwazo ambavyo vimezuia baraka zako kutokea katika uhalisia. Amen. Kwa hiyo sasa atachokifanya leo Mungu anakwenda kuintervene. Hivyo vizingiti vyote ambavyo vimekuzuia kwa muda mrefu leo vinakwenda kuondoka. Leo vinakwenda kuondoka. Kwa hiyo sasa unapoomba, hakikisha unaomba toka ndani ya moyo, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekusudia kufanya katika maisha yako siku ya leo. Amen. Ukisoma pale mbele, Biblia inasema Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kuifanya vita juu ya mlima Sayuni. Biblia inapokuambia Bwana wa majeshi, inamuintroduce Mungu jinsi atavyo manifest. Mungu ana manifest kwa namna tofauti tofauti. Anaweza kamanifest kama Mungu mpaji, anaweza kamanifest kama Mungu mponyaji. Lakini Biblia inapokuambia ana manifest kama Bwana wa majeshi, manake leo yuko specific kwa ajili ya kupigana vita. Na hiyo vita sio ya kwake Mungu, ni kwa ajili yako. Yaani Mungu anapigana vita kwa ajili yako wewe. Amen. Na katika historia ambayo nimesoma Biblia, sijaiona kuna sehemu ambapo Mungu ameshindwa vita. Amen. Au kuna sehemu umesoma mwenzangu, niambie. Ili na mimi huo mstari ni ufahamu. Amna. Kwa hiyo sasa ukiona Mungu ana introduce hii title Bwana wa majeshi, maana yake tayari yuko kwa ajili ya kuipigana vita. Anasema ya kwamba atashuka. Maana yake atashuka yeye mwenyewe. Maana yake ameona no, mtoto wangu ameteseka sana kwenye eneo la mahusiano. Ameteseka sana kwenye eneo la mahusiano. Ameteseka sana kwenye eneo la kazi. Ameteseka sana kwenye biashara. Sasa ni wakati ambao hii vita iliyopo juu ya mtoto wangu nita intervene mimi mwenyewe Mungu. Amen. Na yuko very specific. Anasema hiyo vita anakwenda kuipigana wapi? Anasema juu ya mlima Sayuni. Biblia inapoongelea mlima inaongelea kwa lugha ya picha. Haimaanishi ule mlima wa kupanda. Inamaanisha location. Inamaanisha eneo. Kuna eneo lako ambalo umestruggle kwa muda mrefu. Kwa Mungu atavoshuka ataenda specific kwenye hilo eneo. Amen. Sasa kitu ambacho unatakiwa ufanye, tengeneza hiyo picha. Ni eneo gani? Ni eneo gani ambalo unataka uvuke siku ya leo? Bwana tayari kaishatoa assurance. Amesema kwamba yuko tayari kuintervene hiyo vita yako ambayo unapitia. Lakini pia amesema yuko tayari kwenda kwenye eneo specific ambapo baraka zako zimezuiliwa. Amen. Wangapi tumeelewana? Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sasa kuna changamoto moja. Mungu Hawezi kumfungua mtu ambaye amefunga moyo wake. Ili uweze kufunguliwa, ni lazima uoneshe kuichoka hiyo changamoto ambayo unapitia. Sidhani kama kuna watu wanafurahia hizo changamoto wanazopitia. Ndio maana mimi kila siku kuna watu huwa wanawaambia usijichukulie poa. Kuna watu wakikutazama, ili kundi la pili ambao ni wachungaji, wanaziona baraka zako. Wanaziona baraka zako. Ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kujiona wewe simple, lakini mtu akikutazama anakuwa shocked. Anasema da, Mungu kambariki huyu vitu vikubwa sana sana sana. Lakini wewe mwenyewe hujielewi. Wewe mwenyewe hujielewi. Mtu akwambia naomba nywele unampelekea. Naomba kucha zako unampelekea. Wewe mwenyewe huelewi kabisa. Kwa hiyo lazima ujitazame kwa picha hiyo. Kuna baraka kubwa sana ambazo Mungu ameachilia juu yako. Kwa hiyo kama kuna baraka kubwa, ni lazima uziishi hizo baraka ambazo Mungu ameziachilia juu yako. Amen. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Unaweza ukawa na baraka lakini usiziishi hizo baraka. Na sio wote wanaokufa wameshaziishi baraka zao. Kuna wengine wanakufa hata baraka hata moja hawajaishi. Wameishi katika mapito ya mateso, maumivu. Na sio mpango wa Mungu. Ni nguvu za giza zinawatorment. Uwepo wa Mungu upo sana sana sana. Mungu anachotaka ni moyo wako tuwe kufungua. Uoneshe hiyo hali unaopitia umeichoka na hutaki tena kukaa hapo ulipo. Na kuna kundi la pili lingine ambalo au wako kwenye comfort zone tunaita. Yaani akijitazama anaona ana baraka zote. Ila Mungu anakuambia bado hapo ulipo, bado, bado, bado. It's not enough. Amen. Kwa hiyo sasa tutakwenda kufanya maombi. Na haya maombi tunakwenda kufanya, tunakwenda kufanya maombi ya vita. Maombi ya vita. Ukiambiwa maombi ya vita, sio uenda kumwambia wewe shetani, toka wewe shetani, achilia baraka yangu wewe shetani. Naye atakuchekea hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ni maombi ya vita, lazima uwe serious kuipigana hiyo vita. Ndio maana Biblia inatumia neno rebuke, manake kemea. Haisemi bembeleza, inasema kemea, ili hizo nguvu za giza zikuachie. Amen. Kwa hiyo utaenda kufanya maombi, na wakati nafanya maombi kuna vitu vitaanza kutokea. Kuna wengine walikuwa wanajiuliza maswali kwa habari ya direction, watashangaa kuna confirmation zinakuja. Wengine walikuwa wanasumbuliwa labda na magonjwa, watashangaa magonjwa yanakimbia mara moja, instant. Amen. Kuna wengine baada ya kutoka hapa watapokea simu za promotion, watapokea habari njema. Kuna wengine baada ya kutoka hapo, yule boyfriend wako aliyekuwa anakutesa miaka 15 atakwambia leo nataka nikatoe mahali. Sijui kama uko tayari. Kama hauko tayari hapa sio sehemu sahihi. Ila kama uko tayari, kuwa na uhakika Mungu anakifanya hicho kitu. Amen. Yaani vitu vitatokea, vitalipuka kama popcorn. Pa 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 mpaka mwenyewe unashangaa. Mpaka mwenyewe unashtuka. Kama kazi uliomba moja unashangaa umeitwa tatu. Kwa hiyo unaenda kunegotiate salary huku unalinga, unaambia mimi msiponiongezea hiyo mimi hapana. Kwa sababu gani? Mungu amesha intervene. Amen. Kwa sasa wakati wa maombi lazima uoneshe ushirikiano na Roho Mtakatifu. Ukiona mkono unacheza, ujue ni nguvu za giza hao wanataka kuondoka. Sio unajikaza unatuna hivi, unasema mimi sianguki wala ni leo nakomaa. Hamna. Lazima ukemee huo mkono, useme unaachia leo kwa jina la Yesu, na yeye kemea. Ukiona unaanguka hamna shida. Ushers wapo. Watakuleta hapa mbele, lakini utaombewa, lakini utafunguliwa. Amen. Cha msingi ni kufanya nini? Kufunguliwa. Kwa hiyo sasa wengine wanaweza kusikia matumbo yanauma, wengine wanaweza kusikia kutapika. Kwa hiyo ujue kwamba nguvu za giza zinakuachia. Amen. Wengine wanaweza kusikia kizunguzungu, wengine wanaweza kushindwa kutembea. Hiyo dalili ujue ni kwamba nguvu za giza zinafanya nini? Zinakuachia. Na kabla hajaingia kwenye maombi ya kukemea hizo nguvu za giza, tutaanza na maombi ya rehema. Kwa sababu 80% au 90% ya nguvu za giza ambazo zinawatesa watu zina uhalali katika maisha yao kutokana na asili ya mtu alikozaliwa. Mwingine yamkini kwenu kuna mambo ya uganga, mwingine mambo ya uchawi, mwingine mambo ya mizimu. Kwa hiyo mizimu haiwezi kutoka mpaka maombi ya rehema. Na maombi ya rehema sio maombi ya kupeleka moto. Ni maombi ya kutumia damu ya Yesu. Wanasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya nani? Jamani, tu tunasoma Biblia eh? Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya nani? Kwa hiyo kuna sehemu ambapo damu ya Yesu inabidi ikanene mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa kama kuna nguvu za giza ambazo zilikuwa na madai ya haki, kwa na uhakika zitakuachia. Wakisha kuachia hapo ndio utaingia sasa kwenye maombi ya vita. Lakini kuna watu ambao wataanza kufunguliwa toka tunaanza kuabudu nyimbo hii ya kwanza. Kuna watu Mungu ataanza kuwatembelea. Na tukifika kwenye maombi ya rehema, Mungu atakuwa anapita isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Yaani kwa namna ambayo hujawahi experience. Yaani isivyo kawaida. Kama umekuja kimazoea, kuwa na uhakika leo ni siku ya tofauti. Leo sio jana wala leo sio juzi. Na Biblia inasema utukufu wa au nikupe mic useme kwa sauti. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa sasa. Kuna kitu ambacho ni kikubwa sana Mungu anataka kukifanya siku ya leo. Na Mungu huwa anafanya kulingana na imani yako. Unaamini nini? Amen. Kwa hiyo sasa Mungu atakuwa anatembea kwa namna isiyo kawaida. Toka tunaanza kuabudu tu nyimbo ya kwanza, Mungu ataanza kupita. Na nitaongoza katika maombi ya rehema kwa muda mfupi, afu tutaingia kukemea hizo nguvu za giza zikimbia kwa hizo baraka. Amen. Unaweza ukasimama kwa miguu yako, lakini pia unaweza ukashika ile sadaka. Ile sadaka yako unaweza ukaishika. Watumishi wa Mungu wataenda kutuongoza kwenye nyimbo ya Nimesogea Mtini Pako. Na wakati wanaimba, nguvu ya Mungu itaanza kupita isivyo kawaida. Kuna watu wataanza kufunguliwa katikati ya kuabudu tu, nguvu ya Mungu itaanza kupita. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Shika sadaka yako mkono wa kuume, kisha funga macho, muabudu Mungu kwa kumaanisha. Mimina moyo wako mbele za Bwana.
Nasikia kuitwa
Yes.
na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuandikwa kwako, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwa nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, unisafishe ya kuandikwa kwako, ndikwa sema nimesogea chini pako, pako, unisafi, unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako, ya kuandikwa kwako.
Yes. Rabazomba rabaz.
Nimesogea, nimesogea umtini pako, mtini pako. Unisafi kwa damu
Yes. Rabazo pataka rabado.
ya kuandikwa kwako.
Rapazo katamado rabasa.
Na jioni ya leo nimesogea Bwana, nime
Rapapapapa. Rapapapa.
chini pako,
Raposheteka. Rokokadada.
chini pako,
Jetetetetetete. Orapa. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo. Yes, nguvu ya Mungu imeweza kupita. Nguvu ya Mungu imeweza kupita. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
unisafi kwa damu,
Rotakayado. Rotakado. Rebosenda basa. Dokodaya.
unisafi,
Dokodaya. Ameweza kupita. Ameweza kupita. Ameweza kupita. Ameweza kupita.
unisafi kwa damu yako.
Ameweza kupita. Robo jota kota kota.
Jioni ya leo nimesogea,
Robo kota kota. Reba ba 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 ba.
nimesogea,
Yes, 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 yes. Rondo koja kotoka.
nimesogea,
Rika kotaga. Rego zotokoda. Robo zobra.
unisafi,
Sheprotokotokota. Yes, ndio hiyo nguvu inapita. Ndio hiyo nguvu inapita.
unisafi,
Nguvu ya rehema inapita. Kuna watu wameshaanza kufunguliwa.
unisafi,
Kuna watu wameshaanza kufunguliwa. Roba jote, roba jote.
unisafi. Wewe ni Bwana unastahili, wewe ni Bwana.
Yes, prato, rapazata. Asaidiwe yule, asaidiwe yule. Nguvu ya Mungu inapita. Asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe. Robo jekete prokota. Regete prata ya mando. Roba sheke ramazo kai. Oh rakata baba baba baba. Raba janda raba sanda raba.
Nimesogea mbele zako Bwana, unisafi kwa damu, unisafi kwa damu, unisafi kwa damu, unisafi kwa damu. Yeah.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana, nimesogea,
Yes, Lord. Yes, Lord. Rabozekete makunta bosa.
nimesogea umtini pako, chini pako, unisafi, unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako.
Utanipatisha hii sala fupi, na kadri tutapokuwa tunazidi kuomba kuna nguvu ya Mungu itaendelea kupita. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Najua sina haki inayoweza kujihesabia. Najua sina haki inayoweza kujihesabia. Lakini ninajua kiti chako cha rehema kimejaa fadhili zako. Na mimi leo nimekuja mbele ya uso wako. Mungu, tazama, mababu zangu walitenda dhambi na sasa hawako tena, lakini mimi nimerithi maovu yao. Damu ya Yesu ifuatilie. Damu ya Yesu ifuatilie. Damu ya Yesu ifuatilie. Neno lako linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watajinyenyekeza na kuomba Na kutafuta uso wako, na kutafuta uso wako, na kuziacha njia zao mbaya, utasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Na mimi leo nimejinyenyekeza mbele ya uso wako, kwa kuwa ninajua ardhi ya upande wa baba, ardhi ya upande wa baba. Taja jina la upande wa baba, taja jina. Ardhi ya kina Lewis Mpoli, ardhi ya kina Lewis Mpoli. Kuna ibada ambazo zilifanyika, kuna mazindiko ambayo yalifanyika, kuna mauti ambao waliachilia, kuna mauti ambao waliachilia. Ee Mungu, iponye leo kwa ile damu yako inenayo mema, kwa ile damu yako inenayo mema, iponye leo, iponye leo kila mipaka niliyowekewa ili nisiweze kuziishi baraka zangu. Damu ya Yesu ifuatilie, damu ya Yesu ifuatilie kila kilichofanyika kwenye madhabahu ya upande wa mama. Taja jina la upande wa mama. Madhabahu ya Evodia Ndimbo, madhabahu ya kina Evodia Ndimbo. Kila mauti walioiachilia, kila laana walizoziachilia, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite leo, ipite leo, ipite leo, na kusafisha, na kusafisha kila mauti iliyozuia baraka zangu. Chochote kilichofanyika kwa kutumia viungo vya wanyama kuhusiana na macho yangu ili asiweze kuona mbali, damu ya Yesu inifungue leo, inifungue leo, inifungue leo, inifungue leo. Damu ya Yesu inifungue leo, damu ya Yesu. Kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila mauti, damu ya Yesu ifutwe hiyo mauti, ifutwe hiyo mauti kwenye mikono yangu, kwenye macho yangu, kwenye miguu yangu, kwenye tumbo langu. Hiyo mauti leo hii kwa damu ya Yesu ifutwe leo, ifutwe leo. Kila mauti iliyowekwa kwenye macho yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute leo, ifute leo. Neno lako linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? E Mungu, ibada zao zimeharibu nafasi yangu ya kupokea baraka zako, na mimi leo nimekuja mbele ya uso wako. Kila misingi iliyoharibiwa na madhabahu, damu ya Yesu ifuatilie. Popote jina langu lilipotajwa kwenye madhabahu za nguvu ya giza, madhabahu za kiganga, madhabahu za kiganga, madhabahu za kiganga, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila madhabahu ya kiganga, kila madhabahu ya kiganga leo inaniachia, leo inaniachia. Jina langu linafutwa, jina langu linafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ya kichawi jina langu lipotajwa leo hii linafutwa, linafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Linafutwa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote jina langu lilipotajwa kwenye madhabahu za nguvu ya giza upande wa baba,
Upande wa mama ninalifuta leo, ninalifuta leo kila matambiko waliofanya, aidha kwa kunishirikisha, ninafuta leo, hata kama sikuwepo, ninafuta leo kila viapo walipotamka juu yangu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kila hukumu walizotamka juu yangu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kila laana nazifuta leo, kila umaskini naufuta leo, kila kilichozuiliwa kwenye kazi ya mikono yangu, uchawi wa mafundo wa kutumia sindano, leo unaniachia, leo unaniachia. Uchawi wa kutumia kombe, uchawi wa kutumia kombe, leo unaniachia kwa damu ya Yesu. Kila kilichochukuliwa kwenye mwili wangu na kikapelekwa kwenye madhabahu, leo kwa damu ya Yesu ninakomboa nywele zangu, kucha zangu, kitovu changu, ninakomboa, ninakomboa nguo zangu, picha zangu, ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila sadaka waliosimamisha kinyume na mimi, leo nalipa kwa damu ya Yesu. Kila madai ya haki yanayonizuia kupokea baraka za Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifuatilie leo, ifuatilie leo. Kila kamba za mauti zilizonifunga, damu ya Yesu ifuatilie leo, ifuatilie leo. Imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi daima, yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, mchana wala usiku, kwa ajili ya kupitisha utajiri. Lakini nguvu za giza wamezuia malango yangu. Damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa kwenye lango la kazi. Damu ya Yesu kwenye lango la uchumi. Damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa. Kila walinzi waliokaa kwenye malango leo wananiachia, leo wananiachia. Ninalipa madai yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakomboa baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapitisha sasa damu ya Yesu kwenye hayo malango. Haya, pitisha damu ya Yesu kwenye hayo malango. Hapo ndo kuna vita. Kuna watu wengine malango yamefungwa, kuna watu wengine malango yamefungwa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuna wengine wanapopeleka damu ya Yesu wataanza kufunguliwa. Kuna wengine wanapopeleka damu ya Yesu wataanza kufunguliwa. Kuna wengine wanapopeleka damu ya Yesu, kuna lango ambalo umeshindwa kuvuka kwa muda mrefu. Mungu amekupa nafasi. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwenye hayo malango. Peleka, peleka, peleka kwenye hayo malango. Wengine ni lango la kazi, wengine ni lango la uchumi, wengine ni lango la mahusiano, wengine ni lango la afya, wengine ni lango la elimu, wengine ni lango la ndoto. Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu. Usikae kimya mtu wa Mungu, usikae kimya mtu wa Mungu. Haya ni maombi ya vita, haya ni maombi ya vita. Yesu, uwepo wa Mungu unafunika zaidi, uwepo wa Mungu unafunika zaidi. Rapa jota protokoto prokoto rapa popoto poto tepa papa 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 kete kete roko jeta prokoto da prota pota pota rete pota pota te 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 kete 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 joka te kata kata reke ta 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 ta. Damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu. Ratatata ratatata kete kete rota ta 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 bosa rekete gota regota idaisa ese prota pota rata regeshata ekatata rota zokata ete proto poto e peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu ota prokota radozata idota retetetetete. Wengine ni uchumi umeanguka kwa muda mrefu, kumbe lango wamelifunga kwa ibada zao. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu mpaka usikie kukabidhiwa ibada Yesu. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu mpaka upokee baraka zako, mpaka upokee baraka zako. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Wengine ni lango la ndoto. Kuna ndoto mbaya ambazo huwa zinapitishwa. Kila kitu kinapotaka kuzaliwa, kuna nyoka anakuja kwenye ndoto, kuna nyoka anakuja kwenye ndoto. Rapato tatapata retapotapotaka rikatokatakata Rete bochata, adokota kota, ejo propa papa, dabo sabota boda, rebo sabota boda, rete bosota boda, ratatata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita sasa, damu ya Yesu inapita sasa, damu ya Yesu inapita sasa, damu ya Yesu inapita sasa. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Kuna watu wanafunguliwa, wasaidiwe, wasaidiwe, wasaidiwe. Kuna watu wanafunguliwa, acha wasaidie, wasaidia watu. Rakota data, ratatata, ratatata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hayo malango tunaachilia damu, tunaachilia damu. Leo yanaachia, leo yanaachia. Roko jeketo mato, rende bokoto mato, ratatata, ratatata, ratatatata. Kwa nao matumbo tunaachilia damu ya Yesu. Kwa nao matumbo tunaachilia damu ya Yesu. Kwa na miguu tunaachilia damu ya Yesu. Kila sehemu damu ya Yesu. Rato basa, rababababababa, ta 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 ta, ratatata. Yes, yes. Naona kuna watu malango yanafunguka. Naona kuna watu malango yanafunguka. Omba, omba, omba. Haya ni maombi ya vita. Tota, tota. Anashuka sasa. Ameshuka sasa. Ameshuka sasa. Yuko kupigana vita kwa ajili yako. Yuko juu ya mlima Sayuni. Yuko juu ya mlima Sayuni. Lion of Judah. Lion of Judah. Lion of Judah. Ote bratoa. Remo sakamoda. Remo samadabala. Retetetete. Arabosha katai. Damu ya Yesu. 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 Ratazopra. Retobosa. Reketetete. Ratazokata. Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu inapita sasa. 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 Damu ya Yesu inapita. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Rapo zaketo brota. Rima sonaya. Redo brahita. Ropa papa. Damu ya Yesu inapita sasa. Damu ya Yesu inapita sasa. Damu ya Yesu inapita sasa. Omba mtu wa Mungu. Omba mtu wa Mungu. Omba mtu wa Mungu. Raposa kata mato. Rado masonta. Rebo chokotai. Debrotai batai. Dika batai kota. Reke chota batai. Demo dama. Rima zamarama. Tobrato dobrato. Rebo satabrato. Rato kosakata. Rata basakata. Rita tata. Rita kata kata. Rebo shanda. Rebo shanda. Rebo shanda kota. Rebo shanda kota. Reto tata tata. Rata jata. Rata tata. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inafungua sasa. Inafungua malango yako, malango ya kazi, malango ya ndoa, malango ya ndoa. Reto baso, rato baso, rata kata kata, rata basata brata, rapa pa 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 pa, rata data tata, rakashata kata, repo pa pa pata, rata zota da, rita kata kata kata, reto basakata, rata basakata, rata basakata, rego sakata, reto basakata, rita tata tata, rata basata prata, rapa sata prata, reko shata prata, ripa suprata, repo sata prata, reke shata prata, rita prata prata, zokota yada, perekadam, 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 okataido, ekataido, rata jota, reto baso, reto basi, rapa shata kata, rebo baba baba baba, perekadam, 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 okatakota, roka satakota, rota basata, reto basata, rapapa, rapapa, zoprata, reto basa. Wingu linafunika zaidi, wingu linafunika zaidi, wingu linafunika zaidi, wingu linafunika zaidi, wingu linafunika zaidi. Rasota, rakata, perekadam, perekadam, robasendebosa, rapatatata, ratatata, ritatatata, retotatata, ratatatatata, ratatatatata, ratatatata, rapapa, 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 rapapa. Huo uchumi unaachia leo, huo uchumi unaachia leo. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Rako sakata amato, rabo santa amato, otopeta. Nguvu ya Mungu inashuka zaidi, wingu la rehema inashuka zaidi, wingu la rehema inashuka zaidi. Ropa sata amota, roba santa bota, rota abota, roba somba, rita aduta, reto kosaki, raba sokati, raba sendebosa, rata tata tata, rata kashata, rata basakata, rata tata basa, raba baba baba baba, ta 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 ta, rata tata tata, raba baba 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 baba, ta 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 ta, rata tata tata, roba baba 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 baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rata kashata brad, raba sata brata. The blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Roto basakata, Roma Zombrana, Roma Zomana, Adobraita, Roba Seketeo, Rakosha Takato, Ratatata. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Ote broto, ete brotoa, debota, retebata, perekadam, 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 peleka Damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Rato tata brato, rato brato, rato brato, ratatata, rakashata brakataya, rete brakataya zo, zebrotoa, rebosoto brotoa, ratagosakoto, ratatata, ratakota, ratakota, ratatata, ratata. Peleka mpaka malango yafunguliwe, mpaka upokee baraka zako. Peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema. Rote dabrida, roba shata brida, roba sata brida, roto koshataka, roto abaka satamato, raba satamato de, raba satamato do, rakadokota, rebo shata brota, ratakata, rota basata, rebo baba baba baba, ta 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 ta, ratakata kata, ridata, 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 ridata. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Aya, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Kuna watu wanakabidhiwa upanga, kuna watu wanakabidhiwa upanga leo, kuna watu wanakabidhiwa upanga kwa ajili ya kung'oa mapando ya adui. Hii atmosphere, hii atmosphere. Oshekata, edebrota, ratakosaki, ratakosakata, ratatata, ratatata, regosakata mato, rabasonta mato, ramato madima dima rima, joprotoko, radubasata, dekotakata, rapapapapa, ejeprota, ejeprota, rebosota prota, damu ya Yesu, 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 ratatata, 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 te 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 kota, ratatata, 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 ratata. Wanaachia hiyo kazi, wanaachia hiyo promotion, wanaachia hiyo promotion. Rotoa zobra, odabrosota, adobrado, adobrado, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, otaboka, roba sata brata, ratatata, ratakasata brata, reto bratai, rata bratai, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Aya, aya, wale mikono, mikono ambayo imezuiliwa, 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 ropa jotoa, raba sata kata brando, ratata, ratatata, repo shata brata, rata kota kota, ripa shata brata, rata brata. Wale ambao mikono yao imezuiliwa, peleka damu kwenye mikono, peleka damu kwenye mikono, peleka damu kwenye mikono. Kuna watu wataanza kuona mikono inatikisika, kuna watu wataanza kuona mikono inatikisika. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, ratatata. Kwa nayo macho peleka damu, kwa nayo macho peleka damu, kwa nayo miguu peleka damu, kila sehemu peleka damu. Yes, taprota, taprota kota, rata kota kota. Kwa nayo matumbo peleka damu, peleka damu, peleka damu. Atatata. Wale waliopitishiwa mauti, wale waliopitishiwa mauti kwa njia ya chakula, hii nguvu iwapate hapo ulipo. Hii damu ya Yesu iwapate hapo ulipo. Hii damu ya Yesu iwapate, iwapate. Wale waliolishwa vyakula vya mauti, vyakula vya mauti, karibia Yesu. Kila kitu karibia kuchanua, ndivyo wanavyoota ndoto za vyakula. Kila kitu karibia kustawi, ndivyo wanavyoota ndoto za chakula. Ni hizo ndoto za mauti. Atofata, tepratakata, ratatata. Wale waliofikiwa kwenye majeneza, wale waliofikiwa kwenye majeneza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa. Roda, roda, ropa papa, te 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 te, ratakashataka. Damu ya Yesu inapita sasa, damu ya Yesu inapita sasa, damu ya Yesu inapita sasa. Kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho. Adabruta, adabruta kata mato, ratagosa katai, dabrata, dabrata, ratakasakatai. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Wale ambao wamepigwa upofu kwenye macho, wale ambao wamepigwa upofu kwenye macho, wasiweze kuona mbali, wasiweze kuona baraka zao. Damu ya Yesu inapita kwenye macho, damu ya Yesu inapita kwenye macho sasa. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Roto dobrehoto, rakota kata, raba shandarabosa, raba baba baba baba, ta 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 ta, rata ta ta ta, ratata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Rabo shenderebosa, rebo senderebosa katai, debro tokota madalaba, raba baba baba, jeprata deprata, rebesete prata, rota prata kota, raba sokota, rata kota kota, raba baba baba baba, ta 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 ta, rata ta ta ta, rita ta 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 ta, rata ta ta. Kuna wale ambao miguu yao imezuiliwa, inafunguliwa sasa. Hiyo miguu inafunguliwa sasa, hiyo miguu inafunguliwa sasa, hiyo miguu inafunguliwa sasa. Wale ambao mikono yao imezuiliwa inafunguliwa sasa. Raposha taya, rebosa kataya, raba baba baba. Na nyinyi mnaotazama online, nguvu ya Mungu inakuja juu yako hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako hapo ulipo. Rokoza kata ya mato hapo ulipo, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu. Rabo sheketea, debrotokoda, regoda baba baba baba, rata brata, raba sata brata, rebo sata brata, rota brata kota, rata kota kota, Raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, tata, damu ya Yesu, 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 rapa shata dabrasa, raba sata dabasa, raba sanda dabasa, teprotakata, raba ba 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 ba, ta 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 ta, rata ta ta ta, rata ta ta ta, rekos gaji, gaji gaji, tomazima lamazi, tomazama lamazonai, rona papa papa. Komboa miguu yako mtu wa Mungu, komboa mpaka upate hiyo baraka, komboa mpaka upate hiyo baraka. Ukiona kutapika tapika tu, ujue ni nguvu za giza zinakuachia. Hiyo damu inapita kwenye matumbo, hiyo damu inapita kwenye matumbo, hiyo damu inapita kwenye mikono, hiyo damu inapita kwenye miguu. Arapoja nama ramoza mana mana rapa pa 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 rata ta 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 rata ta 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 rata basa taba. Tulia kimya, tulia kimya, tulia uweponi mwa Bwana. Roho Mtakatifu anataka kuanza na watu ambao ni wakuu sana. Hao watu wamewekewa ukuu ndani yao, sio watu wadogo. Lakini nguvu za giza, asaidiwe yule, asaidiwe yule, asaidiwe yule. Lakini nguvu za giza zimefunga macho yao. Asaidiwe yule, asaidiwe yule, asaidiwe yule, asaidiwe. Nguvu ya Mungu inazidi kupita, nguvu ya Mungu inazidi kupita. Lakini hao watu ambao ni wakuu wamefungwa macho wasiweze kuona mbali. Mungu ameweka vitu vikubwa sana ndani yao. Hivi ninavyoongea nguvu ya Mungu inapita kwenye macho. Kuna wengine wanasikia kama macho yanawasha. Kuna wengine wanasikia kama macho yanawasha. Ni nguvu ya Mungu inapita. Saidia, saidia huyu. Nguvu ya Mungu inapita. Kuna wengine kama macho yanawasha, ni nguvu ya Mungu inapita. Ni nguvu ya Mungu inapita. Yes, hukudesigniwa kwa hapo ulipo. Au kutakiwa kuwepo hapo ulipo. Ni hayo macho amefunga. Na itale macho yalifungwa kwa uganga. Damu ya Yesu, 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 ratatata, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yale macho, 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 macho. Natoa sasa, natoa sasa. Yes, yes, yes. Natoa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naona macho yaliyowekwa kwenye madhabahu, macho, macho yaliyowekwa kwenye madhabahu, macho yaliyowekwa kwenye madhabahu. Natoa sasa, natoa sasa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo macho yanatoka. Naona walitumia macho ya mbuzi kufanya uchawi, walitumia macho ya mbuzi kufanya uchawi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bado sianza kukemea. Hiyo ni damu ya Yesu napeleka. Hiyo ni damu ya Yesu napeleka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo macho ambao wamepewa basi, hayo macho yanashindwa kuona fursa. Hayo macho yanashindwa kuona fursa. Mungu ameweka biashara ndani yako, lakini unashindwa kuona hiyo fursa. Hayo macho, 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 hayo macho. Naita macho, naita macho, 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 macho. Kila uchawi mafundo, kila uchawi mafundo, kila uchawi mafundo, kila uchawi mafundo uliofanyika kutumia macho, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo. Naita hayo macho, naita hayo macho, naita hayo macho. Kila uganga uliofanyika kwa kufunga hayo macho, naita hayo macho, naita hayo macho. Uchawi wa kutumia vitambaa vyeusi, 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 uchawi wa kutumia vitambaa vyeusi. Hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo macho. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ratatata, rakatatata, tatatata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa. Hao wakuu, hao wakuu, nawaita wakuu wa biashara, nawaita wakuu ambao ni wakuu kwenye biashara, nawaita wakuu ambao ni wakuu kwenye biashara. Wale waliofungwa wasione fursa, wale waliofungwa wasione fursa. Nawaita ambao ni wakuu kwenye biashara, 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 nawaita pote walipo, nawaita pote walipo. Wale waliodesainiwa kuwa viongozi wana maono makubwa, lakini macho yao yamefungwa, lakini macho yao yamefungwa. Nawaita hao viongozi, nawaita hao viongozi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hao nawaita, nawaita hao viongozi, nawaita hao viongozi, nawaita hao viongozi, wale waliowekewa mauti kwenye kazi ya mikono yao. Kuna watu ambao ni wakuu, lakini nguvu za giza wameweka mauti kwenye mikono yao. Na hao watu kupata fedha sio shida. Shida ni kufanyia vitu ambavyo vinaonekana, kumiliki. Kuna watu ambao wamepewa vitu vikubwa sana, lakini nguvu za giza wamefunga mikono yao kwa mauti. Mikono imewekewa mauti. Hao watu hata kuweka akiba hawawezi, hata kununua ardhi hawawezi,
Hawawezi kumiliki chochote. Sio mpango wa Mungu, ni hizo nguvu za giza zimeweka mauti. Hayo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo, zeprotapota, repozaprota, hiyo mikono, hiyo mikono, naita mikono, mikono ya wale wakuu, mikono ya wale wakuu, wale ambao wanapitisha fedha lakini wanashindwa kuweka akiba, wale wanapitisha fedha lakini wanashindwa kumiliki, naita hiyo mikono sasa, naita hiyo mikono sasa, popote ilipo inafukuliwa mikono, kwenye makaburi inafukuliwa mikono, kwenye makaburi inafukuliwa, kwenye makaburi inafukuliwa, kwenye makaburi inafukuliwa, fire, fire, fire. Kwenye makaburi inafukuliwa sasa, kwenye makaburi inafukuliwa sasa. Hiyo mikono kwenye majeneza inatolewa, kwenye mapango inatolewa, kwenye madhabahu inatolewa, kwenye madhabahu inatolewa. Rapashata, rapashata. Hiyo mikono, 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 hiyo mikono. Naita sasa, naita sasa hiyo mikono, naita mikono. Na nyinyi mnaotazama online, hii nguvu inashuka kwenye mikono yako, hii nguvu inashuka kwenye mikono yako. Naita mikono, naita mikono. Raposa katamato, rabasandarabosa, rabasandarabosa, rapapapapa, tapapapapa. Hiyo mikono, hiyo mikono, naita mikono iliyofungwa, hiyo mikono iliyofungwa na mauti, hiyo mikono iliyofungwa na mauti, mikono ambayo inapitisha fedha lakini hawezi kufanyia cha maana, mikono ambayo inapitisha fedha lakini hawezi kufanyia cha maana. Naita hiyo mikono, naita hiyo mikono, naita hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono naitoa sasa, naitoa kwenye madhabahu, naitoa kwenye madhabahu, naitoa kwenye madhabahu. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono naitoa sasa, hiyo mikono. Yes, naona wale ambao wamezuiwa kushika dola, Mungu amewadesign baraka zao zipo nje ya nchi, lakini hao watu hawajaivuka hata nje ya nchi. Asaidiwe yule, asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe. Lakini hao watu hawajaivuka hata nje ya nchi. Huo sio mpango wa Mungu. Baraka zao zimezuiliwa na wamezuiwa hata kushika dola. Aya, wale waliodesainiwa baraka zao ambazo ziko nje ya nchi, wale ambao baraka zao ziko nje ya nchi, naita mikono, naita mikono. Ah, wale waliozuiwa kushika dola, wale waliozuiwa kushika dola kupitia mkono wa kushoto, wale waliozuiwa kushika dola kupitia mkono wa kushoto, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo mikono, hiyo mikono naita sasa, naita sasa, naita sasa, popote ulipo, yule ambaye amezuiwa kushika dola, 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 naita hiyo mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Saidia, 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 saidia. Rapa papa, rapa zata pata, rekota prakata. Naita mikono, naita mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asaidiwe, saidiwe. Naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, mikono, mikono. Wale waliozuiliwa kushika dola, wale waliozuiliwa kushika dola, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono sasa, hiyo mikono sasa, hiyo mikono sasa, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono inaachia, hiyo mikono mnaachia. Na nyang'anya madhabahu hiyo mikono, na nyang'anya madhabahu hiyo mikono. Rapa shata kota, rapa kosata brata. Jesus my name. Kuna watu ambao wanashindwa ku experience baraka za Mungu, wanashindwa ku experience baraka za Mungu kwa sababu ndani yao wana ukuhani, wana ukuhani wa uchumi kwenye familia wanazotokea. Wao wanatakiwa kubeba familia, wanatakiwa kubeba ukoo wanaotokea, lakini kinyume chake, nguvu za giza zimeinua vita kinyume yao. Nguvu za giza zimenyanyua vita kinyume yao, na hao watu wanajiona hawawezi, kumbe ni makuhani wa uchumi, na wengine wamedesainiwa kwa ajili ya kutolea ufalme wa Mungu. Anaita makuhani, naita makuhani, naita makuhani, wale makuhani, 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 ratatata, ratatata, makuhani, makuhani, popote alipo, popote alipo, popote alipo, popote alipo, makuhani, makuhani, naita fire, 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 wale makuhani wa uchumi, wale
Wale uchumi, naita kwaliko, naita kwaliko, naita kwaliko. Ah, nguvu yapate, nguvu yapate, nguvu yapate, nguvu yapate. Wale makuhani, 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 makuhani. Naita makuhani, naita makuhani, naita makuhani, naita, naita. Yes, huyu kuhani, kuhani, namwona kuhani mmoja. Kuhani, kuhani, kuhani. Namwona kuhani mmoja, namwona kuhani mmoja. Wewe ni kuhani. Aya, aya, namtoa, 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 namtoa. Fire, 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 fire. Namtoa sasa, namtoa sasa, namtoa sasa, namtoa sasa, namtoa sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita wale makuhani ambao uchumi wao umezuiliwa, ambao uchumi wao umezuiliwa, ambao uchumi wao umezuiliwa. Naita makuhani, makuhani. Rapa shatabota, rapa shotabota, rapa zokatabota, rapa zokatabota. Haya makuhani, makuhani, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Haya sasa makuhani, wale ambao wamezuia baraka zao kwa sababu ya ukuhani waliobeba. Naita popote ulipo, naita popote ulipo, naita popote ulipo. Naita sasa, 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 naita sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamefungwa na kamba za mauti. Wamefungwa na kamba za mauti. Hawa watu hawawezi kupiga hatua. Wako pale pale. Kumbe nyuma yake kuna kamba za mauti ambazo zimewafunga. Kamba za madhabahu. Wale waliofungwa na kamba za mauti, moto pita kwenye miguu, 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 kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye miguu. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Amen.